Haleluya, jina lako litukuke Jehova Mungu wetu. Unastahili kuabudiwa na kuinuliwa Mungu wa milele yote. Heshima ni zako Mungu wetu, unastahili sifa na heshima. Tunakuishia wewe peke yako Mungu usiyeshindwa. Sifa kwako Bwana wa milele yote. Adonai, le Dieu créateur, l'univers est dans tes mains, Seigneur. Éternel est ton nom, Adonai, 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 le Dieu créateur. L'univers, l'univers est dans tes mains, Seigneur. Éternel est ton nom, Adonai, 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 le Dieu. L'univers, l'univers est dans tes mains, Seigneur. Éternel est ton nom, oh Adonai. Est ton nom. Et nos mains sont levées. Nous voulons t'élever, t'adorer, t'adorer, t'adorer et te célébrer. Adonai, oh, tu es le Père. Ceux qui ont le Fils en eux, tu es Dieu, tu es Dieu, tu es Dieu. Tu remplis les cieux, reçois l'adoration. Yahweh, tu es le roi de gloire, l'honneur et gloire t'appartient, notre victoire. Digne tu Seigneur, Seigneur, oh, oh, Yahweh, tunaliinua jina lako juu ya majina yote. Asante Bwana wetu kwa matendo yako mema ya kila leo. Tunakuishia wewe peke yako, mfalme wa ajabu. Wastahili ewe Jehova wetu, wastahili Mungu wa milele yote. Tunakutapa mara tena Mungu wetu, maana uko mwema, unastahili kuabudiwa na kuinuliwa. Utukufu ni wako Bwana wa majeshi. Uwezo, nguvu na mamlaka vyote Bwana ni ndani yako. Pokea utukufu na sifa zote Mungu wa milele. Tunakuinua juu ya majina yote Jehova wetu, na tunasema hakuna aliye kama na wewe Jehova wetu. Tunakuinua Bwana tukikushangilia wewe, tunakushangilia maana uko mwema, unastahili sifa na heshima. Utukufu ni wako Jehova na Mungu wetu. Haleluya.
Nze kutumikia wewe vema wakati ubaki yote na wa mwendo wangu dunia, wakati ubaki yote na kwa mwendo wangu dunia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa jioni ya leo kuwa mahali hapa kwetu, lakini pia tunasema asante kwa baraza yetu watumishi wa Mungu wa hapa kwetu Yesu ni Jibu kutualika kuhudumia neno la Mungu hapa kwa jioni ya leo. Mungu awabariki. Kama vile alivyotangulia kusema muongozi, mimi ninaitwa kwa jina la Ntaburhe Chiraba Gilbert. Ninakuwa mzee kwa kanisa la 5e CELPA Tabernacle Kazaro hapo Panzi. Lakini pia nimekuwa kiongozi wa shule la msingi letu la CELPA hapa chini Epe Baraka. Na kwa ngambo ingine tunakuwa tukiongoza Ekodim kwa district yetu ya Bukavu ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame kwa kuheshimu neno la Mungu. Tusome katika kitabu cha Biblia kwa Injili ya Yesu kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu sura zake 26. Tutaanza kwa mstari wa 17 na kumalizia kwa ule wa 25. Mathayo Mtakatifu 26, 17 hadi 25. Neno la Mungu linasema hivi: hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie ule Pasaka? Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aketi chakulani pamoja na wale tenashara ama 12, nao walipokuwa wakila, akisema, amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wakamhuzunikia sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kikombe ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyoandikwa, lakini ole kwake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingelizaliwa. Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi? Akamwambia, wewe umesema. Ni neno la Mungu. Tukae wapendwa. Tunajua ni muda wa jioni na tunasoma maneno katika Biblia ambayo imetupa somo la jioni ya leo kusema, Mkristo, usiwe msaliti katika maisha yako. Mkristo, usiwe msaliti kamwe hata siku moja katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja watajiuliza, je, mwalimu ametubeba kwa Pasaka? Hapana, tumekuwa pale sababu ni pale tumepata neno ambalo limetuleta kwa somo letu. Mpendwa, nataka nikuambie ya kwamba haya maneno ambayo yameandikwa hapa ni kweli, sababu yameandikwa na huyu mwanafunzi, lakini yamenenwa na Yesu mwenyewe mbele ya wanafunzi wake, akiwaagiza ama akiwapa shauri namna ya kuishi. Msaliti ni nani? Msaliti ni mtu yule ambaye anatenda vitendo vya usaliti. Vitendo vya usaliti ni vingi kama tunaona mifano maishani. Lakini nataka nikuambie, usaliti ni tabia ya shetani. Mtu akiwa msaliti, jua ya kwamba ndani mwake bila shaka hata huduma nao, jua ya kwamba ameingiliwa na shetani. Sababu ni tabia mbaya na ni tabia ambayo inaweza kuleta hata kifo. Ingawa neno la Mungu linatuambia, kama unasoma Kutoka sura 20 na kuendelea, utaona katika zile sheria 10 Mungu anasema usiue, usimsujudie jirani yako uongo, usimfanyie mwenzako Kitu kenye hawezi kutaka wakifanyi. Na anasema ya kwamba ce que tu ne veux pas qu'on te fasse, ne le faites pas pour l'autre. Sababu unapofanyia mwingine kenye hawezi kupenda ufanyiwe, umepita pembeni ya sheria. Mungu atuhurumie. Nimesema Mkristo, fanya hange. Fanya hange katika maisha yako. Usishawishiwe na mtu mubaya hata siku moja. Na neno la Mungu linasema mwanangu mwenye dhambi akikushawishi usikubali, kataa, tupilia, kemea. Usiige ubaya. Ulianza kwa roho, unaanza kutaka kumaliza katika ubaya, ukiiga tabia zisizokuwa nzuri kama hii ambayo tumesema leo ya usaliti. Na wakati nilipokuwa nikiangalia ni nini inaweza tuma mtu anageuka kuwa msaliti kwa mwingine, nini inaweza kusababisha mtu ambaye alikuwa mtu mwema, mtu mzuri, mtu mnyenyekevu ageuke kesho yake kuwa msaliti. Nikaona kuna maneno mengi. Baadhi ya haya maneno niliyoyaona nitawatajia mamoja wapo, kama vile wivu. Wivu unaweza kutuma mtu anakuwa msaliti. Mtu wa wivu atakusaliti, utashangaa. Pamoja na wivu ndiyo fitina, na hii fitina ndiyo chuki. Usiwe na zile tunda ndani ya maisha yako. Naonekana pia vita inaweza kutuma mtu anageuka msaliti wakati wa vita. Mtu anaweza kuwa msaliti mara nyingine akiwa muoga. Na neno la Mungu linasema uoga hawataingia ufalme wa Mungu. Njaa inaweza kutuma mara nyingine mtu anakuwa katika hali ya njaa ama ukosefu, anageuka kuwa mtu msaliti. Lakini pia mtu wa tamaa, mtu ambaye anapenda kila kitu, na wahenga wanasema tout ce qui brille n'est pas de l'or. Unaweza kuona kitu kinatetemesha roho, kinatetemesha macho, kinakusukuma, lakini tout m'est permis mais tout ne me convient pas. Nimeamua kutumika na Mungu, nimeamua kutumika na Yesu Kristo. Naweza kuona kitu kama jina la Mkristo, mtumishi wa Mungu, hii ningelifanya, lakini sababu ya jina la Yesu ninaacha. Bwana apewe sifa. Na hii tamaa ya mambo ya dunia inasababisha watu wengi kugeuka wasaliti juu ya wenzao. Ila maneno ya Mungu inasema usipende dunia. Warumi 12 nikiwaza kama sidanganyiki na kuendelea, inasema usipende dunia wala mambo yaliyomo, maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Mtu akipenda dunia sana anageuka kama mwingine mwingine. Chukua mtu alishakuwa mtu mzima sawa, mtu wa miaka 53. Mimi ningali nafanya vitu ya babebe ya duza. Babebe ya duza batacheza sasa vingine vingine, lakini mie kama mtu mzima nitasema nami ningelifanya, lakini sababu ya muda na wakati na umri, hebu nitaacha. Mungu atuhurumie. Usaliti ni kitu kibaya sana, na ninaona watu wengi leo wanakuwa wakiwasaliti wenzao. Ona wakati wivu unaamuka ndani ya watu, mtu yuko anaona mwenzake anaanza kuolewesha, mwenzake anafanyikiwa, anauza kiwanja yake, anataka kujenga nyumba yake, amepata pesa zake, anapewa neema na Mungu. Sababu baadhi ya watu, kuna wapangai, kuna wenyeji wa nyumba 2, 3, 4, 5, kuna wenyeji wa nyumba moja, na wale wenye kuwa na nyumba ukizitazama unaanza kujiuliza, je, ni mtu anaishi humu? Lakini pamoja na hiyo, tosheka na ile ulio nayo. Mtu anaanza semea mwenzake maneno, Na anafanya njama, anaenda huku na huku, kesho vinakuwa vya vita, kesho vinakuwa vya kubebana bebana hivi, na unasikia anatamka ndani ya moyo wake tu, aseme na mimi nitakutendea kitu kenye hautasabaka maisha. Hautasabaka. Ngoja mbingu ziko. Ukifanyia mtu kibaya, chochote apandacho mtu sherti akivune. Ukipanda chuki utavuna chuki. Yawezekana si wewe, lakini kizazi chako. Unajua kizazi ni muda wa miaka 25. Na Mungu anasema ya kwamba afanyaye maovu kwa mwingine kwa kusudi na anajua, huyu Mungu naye anamwadhibu kizazi chake hata cha nne. Santa, si ni magumu ile? Haiko magumu ile. Mungu atuhurumie. Wasaliti wanakuwa wengi, na anasema uongo na anafanya nini? Niliwahi kumwona mtumishi wa Mungu mmoja, mchungaji wa CEPAC moja, walitumia mama mmoja kwa kanisa na wakamwambia huyu mama, uende ujikaze yako yote, huyu baba amekwisha kukula, amekwisha kuvimba tumbo. Kama Mungu ananipa jua nisivimbe tumbo, wewe ndio ulinipa. Ingelikuwa mtu ndio anagabuliaka mwingine, ungelinipaka hata nguo ya kuvaa, labda uninyang'anye yenyewe niko nayo. Lakini Mungu akitoa haangali yake. Yeye haangali yake na burefu, na bunene, na bufupi, na bweusi, na bwekunda, na jamaa ulitokamo, na kwenye ulitoka. Akitoa yeye Baba hageuki, na mapenzi yake tupatishwe wema. Sasa wewe unataka kumsaliti mwingine kwa njia gani? Wengine wanafika wanamuogopesha, unaona maisha yako inaanza kwa hii wakati ya vita. Naisema, si hofu, nitaisema. Watu wengi wamejiunga vibaya vibaya kwa wengine kuwatetea maneno mabaya. Juzi nimepita Nyawera, nimekuta mtu mmoja anajikaza, mwanaume anasema na nitaenda kuchongea na utaniona. Uko wangapi? Tuko wapitaji. Batatuona sisi ni kama mvuke. Unaonaka moshi inawaka tu kidogo tu hivi napita kidogo. Oh! Après quelques minutes ile moshi inapotea wapi? Inaenda. Ndio maisha ya mwanadamu. Saliti mwenzako bamunyangaje kiwanja yake, itakuwa yako. Mbona ukiingia mwa mwenzako na mkua mwako, kuna wakati na utakuwa unasikia hata boga inaanza kukamata. Mungu wangu, nani mwaliambiaka niingie mnyumba ya watu? Mungu atuhurumie. Ni nani ataenda mbinguni? Ni nani? Tangu Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa mbingu wapatikana kwa nguvu, na wale wenye nguvu, wenye kuvumilia, wenye kujikataa, wenye kukubali shida, ndio wataingia katika ule ufalme. Sio mtu wa kujiinua inua. Unamsaliti tu mwenzako. Huyu Yuda tunayemsoma hapa, Yesu anaambia wanafunzi wake, mwende mnitafutie kwenye tutakulia Pasaka ya mwisho. Rafiki zangu, mubaraza mchungaji anaita wazee, kumbe uliombeaga bagahanga. Mungu aturumie, basikue ku Yesu ni jibu, na basikue kwa CELPA, bakiweko baikale fasi moya. Bakaenda bakauliza yule bwana kama vile Yesu aliwaambia kwa kukata ufupi, ni maneno mnajuilia. Kisha akawaambia chumba cha kuingia ndani ni pale. Wakaenda wakamwambia Yesu, tayari tumetayarisha chumba. Yesu wakaja, wametayarisha Pasaka kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi, wanapanda hapo na ndio Pasaka ya mwisho. Hata sio sifanye juu ya usaliti, mkule chakula ya mwisho na mwenzako. Umupe sumu na unakia kumwambia mimi nakuinvite na unaanza mpa sumu. Nani alikudanganya? Nani alikudanganya? Meza ya Bwana unakunywaka na kanisa unaingilia mo kuomba, kuimba, kuhubiri. Ni nani alikuloga? Ingelikuwa heri hasingelizaliwa. Banaingia mule banaanza kula chakula. Yesu anasema, yaga muko mnaona tunakula chakula hivi bandugu yangu, barafiki yangu benzetu, directeur na balimu, coordinateur na ba conseiller, sijue kama na Na banani ba mingi wanakuwa pale. Labda guvernema fulani na ministere yake, mchungaji na baraza, mama na watoto wake, wala baba na watoto, batu ya kuchuruzia fasi moja, mnaikala mko mnakamata mipango. Lakini ni ya kulilisha kama kiongozi wenu anasema mnatuona hivi, lakini katikati yetu kuko mumoya ina kagalindialia na hangali yake kubatu wavile. Anaangalia hivi. Sina wewe uvunje ile roho ya kuwa na kaza kuangalia batu useme basi ni mie munisamee. Mtu akisema munisamee bata msamee na ataingia mbinguni. Me akiweka ndani anahangaika. Yesu akasema muko mnaniona hivi, lakini mmoja kati yenu atanisaliti, atanitrahiri, atanifanyia vyenyezi yaonaka, atanifanyia kia mtemakuni. Porta Yesu alikuwa previtu kama atatolewa mwana kondoo wa Mungu. Ukisoma Mwanzo sura 3 mstari wa 11 utaona jinsi wanatabiri juu ya Yesu. Ukiingia kwa Hesabu utaona, Isaya utaona, Mika utaona na kadhalika. Sasa alichokea tu bure sababu yalikuwa yameandikwa. Lakini mtu kama alishapata tu balaa na ni balaa. Mkristo hange usipate balaa mkanisa. Tuko na hatari sababu walio wengi wameangukia njoo mkanisa kuliko waende waangukie kule nje. Banakuya humu baimbaji, baombaji, bapasteur, bashemasi, bainjilisi. Pole sana. Mungu atuhurumie. Bakaanza muuliza bale benye balijitumainia bakaza. Huko mwenyewe alijisemaka kemu yaka. Mnanifuatia bure tu. Mimi sibijuu wangu na Mungu akusaidie usibijuu wake. Usibijuu wake vya mubaya. Bakaanza muuliza Yesu hakuwa anacheka tu. Neko na baangalia hakujibi yake. Tu kuangalia nayo inajibi yake. Un petit silence suffit pour que vous répondre quelqu'un. Akanyamaza. Gangi naye juu. Bale banapendaka nao wajioneshe tu. Anajua kilicho moyoni mwake na alishapatana na maguhani jinsi batamupa pesa, tena pesa zitavalia kitu. Anasema ni mimi Bwana. Yesu ambwile ndakusige omwideni. Ni wewe unasema kweli sasa. Kama wengine walikuwa wanasema wewe sasa unatobola ngoma. Mungu aturumie. Angelikuwa mwingine angelisema na unisamee sitarudilia tena. Lakini akakaza roho. Yesu akatumia neno sasa, na njoo tunamalizia yako. Banduku, nishabambia na mnaniuliza. Lakini mnaona huyu mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyo andikwa. Sababu namu nisaliti, namu sinisaliti, mie bilisha kuwa tu tayari mitaenda. Sababu mnasoma pale yulu, mwele masomo tunasoma pale yulu, anasema ya kwamba wakati wangu umefika. Nao niloge mie, mitakufa tu. Mie hapa kesho siko. Si tuko tu. Yo. Mu 2014 niligonjwa hospitali Panzi na nililaga, niliita bibi yangu nikamwambia kama nilikukoseaka unisamee. Na watoto walikuwa bangali badogo sana tena sana, na machozi ilianza nitoka. Nikasema Mungu ni nini? Saa usiyojua mabaya inaweza kutokea. Unajivuna juu ngali nafunga sentiri na unasikia nguvu inakaza, na uko na dolari na uko mgari unakanyaga gari unasikia naenda sawa, fanya tu. Kuko benye balizitembezaka balishaka maliza. Kuko benye balijiaka mabrike za mafranga. Niliona Kadafi wakati balimkamata sete suru mafaranga za ajabu. Lakini utakufa kunini wewe watu? Yesu akamwambia mwana wa damu aenda zake kama ilivyoandikwa, lakini ole kwake mtu yule anayemsaliti. Anasema ingelikuwa heri ilisere ere asizaliwe. Usitume Mungu anaregrete wala mbingu zinaregrete juu yako. Inamisha kichwa chako. Watu wengi Mungu yuko na regrete juu yao leo. Ngawaje huduma wanazozifanya ndani ya kanisa.
Wanajikunja wakati wamo kanisani, lakini saa wako ndani vitu vinaharibika. Leo mtu yuko analamuka na ajue kama atarudia. Mtu unasafiri na uko unajiuliza, eske nitaenda nitarudi? Kwa nini fitina? Kwa nini kusaliti wengine? Utaenda wapi? Una nini na unatoka wapi? Tusimame, tusimame wa Kristo. Umekwisha kujiuliza, ukisikia ndani ya moyo kuna kwenye ulisaliti hata unyumba wako. Wengi wamesaliti unyumba wao, wengi wamesaliti marafiki zao, wengi wamesaliti wenzao kwa vitu mbalimbali. Kuona alishafanyikiwa hivi na akaniacha na mimi namgeuka. Fanya hatua sasa, unyoshe mkono wako mahali ulipo. Ukisikia kuna kitu kilikamata, namna unavyoshusha shingo yako, uambie Mungu, mimi nanyosha mkono hapa, naomba tena unirudi, nisiwe msaliti, nisiwe msaliti. Nataka Mungu urudi maisha yangu. Mungu ni mwema, atakurudi na atakusaidia na utapata maisha mema. Fanya hatua ya pili, fika hapa mbele sasa. Asante kwa wale wanaonyosha mkono, kujeni hapa mbele, simameni mbele ya utumishi wa Mungu, wawanyoshee mikono, wawaombee huruma. Ingelikuwa ni heri kama usingelizaliwa, ingelikuwa ni heri kama usingelikuweko. Fika basi hapa mbele. Asante. Nani mwingine atafika? Si muda tena wa kuita watu juu ya matengenezo. Wakati unaenda hatuko. Kama una macho ya kuona gisi dunia inatufanya leo, inatufiringisha, inatufinyanga, hakuna cha kujivunia, ni kushuka tu juu ya msalaba wa Yesu Kristo na kusema, Bwana, nimetoka katika mpango. Tuko tunafika kumwisho ya mwaka. Nimesikia mapango ya maombi ya juma mbili imepangwa. Watumishi wa Mungu wanatumikaka na Mungu. Unajua wale wenyewe wataombewa wataponyoka ngapi katika ile? Je, uko tayari kuingia ndani? Ni nini na kufunga uwezi kuingia ndani ya yale maombi? Kuna kitu ambacho umekiweka. Lakini jioni ya leo Yesu anasema kuja uone na utapata msaada. Bwana akubariki. Tusikie mzee ambaye ameongoza aweze kutuombea tena Mungu.
Mzee Malengo, panza sauti kuomba Mungu.
Mungu Baba yetu, Mungu msaada wetu wa kila wakati, tunakushukuru kwa sababu unajua linalotufaa kila saa na kila dakika. Tunakushukuru kwa sababu uko Mungu unayependa kanisa. Tunakushukuru kwa sababu unatuonya kila saa na kila dakika. Mungu wetu unayetujua, unayetupenda, Mungu unayejua hali ya kila Mkristo wa Yesu ni jibu. Neno lako limekwisha kuingia, linajua, liko na shabaha na linajua ndani ya mioyo yetu. Onea watoto wako huruma, onea kanisa huruma Baba, tuondolee.